Steve. Hebu niletee bomba la kuvutia gari huko nyuma.
Alikuwa
huko nyuma. Afu Ndalo yuko wapi?
Na Ndalo. Huyu hapa yuko anarekebisha huku chini.
Muda wote huo?
Yuko anatengeneza. Ndalo hujamaliza. Ndalo.
Oa. Ndalo. Wewe Ndalo wewe. Unafanya nini huko?
Niko naangalia kama Masega bado yapo au yashayala.
Masege? Masega lisali zima umekaa huko chini.
Alilala.
Kasinzia huko chini Masega, unafanya Masega nini? Toka. Steve. Wewe mko mnafanya muda wote amelala unamwangalia hapo.
Sijajua kama amelala. Wewe ulikuwa unaangalia chini Masega kweli?
Hebu toka huko.
Toka huko chini naambia haraka. Ngoja nikuchukulie.
Alafu nifungie bomba hilo na nimekwambia.
Sawa.
Wewe unazingua jamaa wewe. Wewe umekuja kulala hapa kazini sio? Wewe mnalala kazini rafiki yangu mnaniharibia mimi kazi, naonekana mtu wa ajabu, tufanye kazi hapa kazini.
Ama sio hivyo. Yaani unajua ni aje? Yaani hapa yaani sina nguvu, yani nasikia bonge la ubao, ni kwamba nifanye nikapata chochote kitu kwa ngao nipate vibe.
Sasa unaongea upumbavu gani huo? Hebu nenda kwa kupa 2000 pale uenda ukale.
2000? Kuna bilioni 2000 tajiri wewe Juma.
Unataka biliani? Hebu kafanye kazi huko. Biliani kazini, kafanye kazi bwana Ndalo.
Bosi, nikaichukua mimi kwa doto 2000.
Wewe kazi unakuwa umemaliza? Kazi unakupatia umemaliza? Alafu mbona mnanichanganya nyie?
Eti bosi.
Eh, vipi?
Hii nini imefichwa chooni huko?
Wewe, ile si hydraulic fluid hiyo. Wala kimbia. Eh? Unakimbia wapi?
Ni kwa ya kuchukua hii ndoo.
Ina nini hiyo?
Sasa ndoo yako hii hapa.
Hii. Wewe umetoa wapi?
Chooni iko imefichwa kule.
Sasa hii gearbox inafanya chooni nafanya nini?
Sijui aliyeficha ni nani.
Steve. Steve.
Yuko kule, kamwangalia kule.
Wewe Steve. Wewe Steve. Wewe ni mwizi?
Nani? Mwizi?
Kila siku naongea vitu vinapotea, kumbe wewe ndo mwizi hapa ofisini, si ndio?
Kwa nini?
Ilikuwa nafanya chooni.
Sikusoma nikaiweka wapi? Wapi nikaweka?
Hebu kaka kule nyuma. Yeye tunafungia gearbox.
Sasa bosi, naomba nikwambie. Maana hapa kazini mfanyakazi anayenyanyaswa ni mimi. Hili likipita hizi foengo nazitupa. Maana kila nikizivaa lazima nipate bahati mbaya mimi ya kusema vibaya. Likipita nazichoma moto mimi.
Hebu kapige kazi huko.
Nikaweka kwenye. Ila Ndalo, Ndalo wewe Ndalo.
Jamani tusome, jamani jamani.
Yes, tapu tapu screen, share the live. Wanatuita Mpimbwe Cosmetics, wauzaji na wasambazaji wa dawa za miti shamba ndani na nje ya nchi.
Okay.
Tumejaa wa kutosha. Huyo anasema mbona mpo watano tu? Umesema jamani, watu watano ni wengi sana. Ashuma watu watano wageuke kwa sumu wawe nyoka. Wewe nyoka ya sumu, nyoka watano msimchanganye. Udauza dawa za aina sio za aina gani? Dawa za aina zote sawa. Na tunatuma kila mkoa. Tunauza dawa pumu, mitishamba yote, sijui nguvu za kiume, kila dawa tunauza. Tuamini, tuamini. Huyu anauliza mbona wewe mwenyewe unaonekana una shida ya nguvu za kiume? Ndugu yangu, ningekuwa huamini dawa, ningekuwa sasa dawa ningeweza kujenga nyumba kama hii hapa. Mimi nauza dawa na ndio maana naweza kujenga, nina nyumba kama hii hapa sababu ya hizi hizi dawa ambazo nawauzieni nyie na kuzia wewe na wauzia na Watanzania. Kama uniamini toka kwenye live yangu, sawa? Okay, wanaoniamini comment hapa namba yako tukutumie dawa sehemu yote uliko. Eti
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Wewe unafanya nini hapa?
Huyo yes, huyo anauliza mbona kama unafukuzwa. Wewe hamna kufukuza hapa, nipo kwangu. Sawa, nipo kwangu. Endelea kumwaga moto kama madragoni.
Wewe mwage moto kuna nyumba yangu?
Hivi wewe.
Hebu toka bana.
Hivi wewe.
Jamani, tuendelee kumwaga moto kama dragon jamani.
Hivi wewe.
Samahani. Nachotaka kueleza kwamba na dawa nani mitishamba, naamini kwa mitishamba jamani. Tuweke hapa comment hapa chini. Tuweke comment hapa chini mambo ya mitishamba. Si mnajua tena mambo ya mitishamba, kama unaamini kwamba inaweza katibu mtu.
Hebu toka bana. Toka hapa.
Sasa mzee, si nimeondoka. Kama unaamini nani kuhusu mitishamba, comment hapa chini. Mambo ya mitishamba. Ile nyumba nimeiuza.
Town boy. Mashautan boy hapa. Tumetoka airport hapa.
Shy Town.
Tuko na daladala zetu hapa, tumetoka airport. Sasa bahati mbaya tumefika kwenye mlima, inabidi tushuke.
Si wenyewe tumebidi tuvae viatu vya boda.
Inabidi tuvae viatu vya boda, ni mlimani tutafanyaje? Inabidi ushuke. Eba tuko Shy Town hapa. Kwenye mteremko tunapanda.
Kwa kina bando pale.
Eh bana, hapa ni town katikati ya mji, Shy Town.
Katikati ya jiji la Shinyanga.
So amazing. So amazing.
Ndo tumetua tu airport. Tukawa tumerequest kabisa hapa.
That's so nice. Amazing. Wow. Wow, wow.
Sasa mlima umeisha bana, tubebeni. Mlima umeisha bana.
Shinyanga kumejengeka.
Ah.
Shinyanga? Ah, Shinyanga kumejengeka. Kila mtu achukue boda boda yake.
Wa.
Shinyanga ina watu.
Wa nimekurequest wa misongeze hela.
Yaani ukidate na mdada ambaye ni dokta jamani, kuna kuwaga sijui kuna changamoto gani jamani. Dada zangu, hata kama wewe ni dokta na date na wewe, taaluma yako usilete kwenye mapenzi jamani. Mtu upo naye kwenye situation ya mapenzi, mara anaanza kumara kibofu chako upande mmoja ni kidogo. Sasa jamani, nilijizaa mwenyewe. Nilijiumba mwenyewe jamani. Taaluma yako usilete kwenye masuala ya kimapenzi. Anakuwa anakukagua mara mshipa wa hapa, kwa nini chakula kinapitia upande? Sasa mimi nitajuaje jamani masuala ya mwili jamani? Ah. Kama mtapakula machenizi ya mlagi mseme jamani, mtakuja kutuua tu bure. Kidogo mara walikutairi vibaya nyama ya juu walikata sio waliifanyeje jamani, mtakuja kutuua jamani, bamura wetu. Taaluma zenu msizitumie kwenye mapenzi. Taaluma acha kwenye taaluma, huku pengine kuwa huku kawaida. Usichanganye taaluma na mapenzi. Bila hivyo jamani mtatuua. Mara hili goti lako ulifanyije? Mbona ulizaliwa njiti? Yaani anachunguza mwili wa mwanadamu, anaujua wote. Kila kitu anakibagua, anakichangua. Mtakuja kutuua jamani, tutakuja tujinyenda, tutakuwa tunaona tunakimbia hata. Sasa hivi tutakuwa tudate hata na wadada madokta jamani, kwa sababu mtakuja kutuua. Ah. Wewe na wewe toka hapa, nilikuwa naongelea madokta. Wewe ni dokta, wewe hata mtihani wa nne hujafanyaga, nyoka mkubwa wewe. Juna usipende kunichanganya, nitakuja nikuvuruge vibaya wewe. Sasa kama una viatu mimi vinanihusiana nini? Eh? Wewe mara ya mwisho nilikwambia kwamba nenda pale Sinza Mugabe utaona duka kubwa la duka la jumla na rejareja kwa Flaviani pale. Eh? Ana viatu vya kike, ana viatu vya kiume, ana mamikoba, ana viatu vya shule vya watoto, ana viatu vya kutokea, ana maviatu maraba ya kwenda kuzurulia, kila kitu aina pale anazo zote. Ulishindwa kwenda pale ukaenda ukachukua hata viatu pale. Sinza Mugabe duka kubwa limeandikwa jumla na rejareja, ndio duka kubwa pale Sinza Mugabe, linauza masuala ya viatu vya kike, vya kiume na vyote aina zote. Mikoani anatuma, ukitaka kutumia shangazi zako waambie watume.